Ebana, rapper Chidi Benz Shuma King Kong kutokea pande za Ilala bado ametilia mkazo suala lake la kutaka kulipwa pesa zake ambazo anadai kutapeliwa na baadhi ya watu ambao wanamiliki haki zake kwenye digital platform, yani ngoma zake wanazitia kwenye hizo digital platform, alafu pesa huwa wanachukua wao, alafu Chidi Benz hawamtii kitu chochote, yani hawampi kitu chochote. Leo tena kupitia katika peji yake ya Instagram, Chidi Benz ameamka na hili ambalo anasema kwamba navyosema watu wana pesa zangu na maanisha sikurupuki. Mtu hufanyi naye kazi wala huna naye mkataba wowote, na anatumiwa yeye pesa zako na anakuonesha tumefikia hapa. Hufahamu hata moja kuhusu wewe, lakini unalifahamu ni maingizo yangu ya pesa. Nimepiga simu pia kwa mdogo wangu MX leo, akimaanisha MX Carter. Nataka pesa zangu na najua watu mnazo. Mimi sio chizi. Baada ya kumaliza matibabu yangu ya afya nahitaji pesa zangu. Muanze tena kunitishia kunipeleka mahakamani. Rashidi Abdallah Makwiro. Ndugu zangu, najaribu kuonyesha fea yangu jinsi ninavyotaka pesa zangu bila lugha chafu wala vitisho. Ninaumwa kidogo, najitibu, lakini nahitaji pesa zangu. Mpaka sasa tumehojiwa huku na kule, kishambenga, nao hakuna lolote, bado nahitaji pesa zangu. Shout out kwa John Maundi, producer Lama na Hudi Mwakitosi. Sina noma na mtu zaidi ya kutaka vyangu, na soon nitasema kupitia mziki, labda nitaeleweka zaidi. Huu ndio ujumbe ambao ameushare rapper Chidi Benz kuhusiana na madai ya kutaka pesa zake ambayo anamtuhumu MX Carter kwamba ndio pesa hizo huwa zinapita kwake, na hata mgogoro wa kwanza aliokuwa anadai pesa alimtaja yeye MX Carter ndio mtu ambaye ana haki miliki zake kwenye mitandao ya kijamii.